Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, programu ya kuendeleza mnyororo wa thamani wa mazao ya misitu yaani FORVAC inatekelezwa katika maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Programu hii ni ya miaka 4, yaani Julai 2018 hadi Juni 2022, inayofadhiliwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Finland na kutekelezwa na Serikali ya Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, programu hii inalenga kuongeza faida za kiuchumi, kijamii na kimazingira kutokana na usimamizi endelevu wa rasilimali za misitu. Katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga, programu hii inatekelezwa katika vijiji 6 ambavyo ni kijiji cha Barabara, Kindimba Chini, Kindimba Juu, Ndongosi, Amani Makolo na Kiwombi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, upatikanaji wa vijiji hivi ulizingatia uwepo wa misitu ya hifadhi ya vijiji. Programu imewezesha kuandaa mipango shirikishi ya matumizi bora ya ardhi jumla ya vijiji 5 ambavyo ni Amani Makolo, Kiwombi, Ndongosi, Kindimba Juu na Kindimba Chini. Vimeandaliwa mipango shirikishi ya matumizi bora ya ardhi ambayo imewezesha kutenga jumla ya hekta 9223 za misitu ya hifadhi ya vijiji, ambapo Amani Makolo kuna hekta 1201, Kiwombi hekta 653, Kindimba Juu hekta 1618, Kindimba Chini hekta 4807, Ndongosi hekta 944 na Barabara hekta 1980.25.
Misitu tunaita ni uhai, si ndio? Kwa nini uhai? Misitu inatupatia maji, misitu inatupatia kivuli, misitu inatupatia asali kama hivyo, misitu inatupatia dawa, misitu inatupatia kila aina ya faida katika misitu. Lakini tunapata mbao za kujengea nyumba, mbao za kujengea furniture zetu na vitu vinginevyo vingi ambavyo ni faida kwa misitu yetu. Sasa sisi kama jamii, misitu kama ile pale tunayoiona pale, tutaiangalia tu, lazima tuangalie namna bora ya misitu ile iweze kutuzalishia na sisi bila kuiathiri, kwamba tusikate, lakini tuweze kuitumia kwa kupata faida.
Mimi nimenufaika na FORVAC kwa mambo mengi na makubwa. Kwanza ni elimu, nimepata elimu ya kutosha na imeniletea manufaa makubwa, na nilihamasika na ufugaji nyuki baada ya kupata elimu ya kwanza kutoka FORVAC, walimu kutoka FORVAC. Nilipohamasika nikaanza kutengeneza mizinga yangu ya nyuki. Nilianza na mizinga 12 na sasa nimefikisha mizinga 50. Na ile mizinga 12 ambayo nilitengeneza mwanzo, nilivuna mizinga 7 tu nikapata lita 30, na ile ilikuwa imetengenezwa kienyeji, ndio maana nilipata lita angalau ni chache, pengine ningepata zaidi. Niliuza nikapata 300,000. Nilipata fursa ya kwenda kwenye Majimaji Selebuka ambako kulikuwa na kongamano lililoandaliwa na Wizara ya Utalii, ambapo kulikuwa na mashirika mengi yalifika pale Majimaji Selebuka. Nikajifunza mambo mengi hasa ya misitu na ufugaji nyuki, na hili ilinivutia sana, ndio maana nikaongeza mizinga kuona kwamba kuna faida kubwa kutokana na misitu na hasa nyuki kutokana na asali.
Umeninufaisha, nimepata elimu. Kipindi cha mwanzo nilikuwa sina elimu, ila kwa saizi elimu ninayo na bado kichwa changu kinazidi kujitanua kujua zaidi na zaidi. Na nakaa na wanakikundi wenzangu ukuta na waelimisha kuhusu uyoga, jinsi ya kuandaa uyoga na jinsi ya kuchuma uyoga. Nashukuru kwa FORVAC kwa kunipatia elimu, kwa kunipatia vifaa, vitendea kazi, nami najua saizi nipo vizuri.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.